Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Leo tumekutana na Baba Levo na hii ni kwenye listening party ya Marioo. Baba Levo, mambo vipi?
Mimi I'm so happy, nimefurahi kuona tumefanya jambo kubwa la kumsapoti msanii mwenzetu au sio bwana Marioo. Kwa kifupi ni kwamba kwa namna ambavyo anajituma anahitaji support kubwa kutoka kwa kila kiumbe ambacho kinaweza kumsupport. Anajituma, anafanya mziki mzuri, watu wanampenda. So kwenye nchi yetu tuondoe mfumo wa kutaka mmoja ashuke mwingine apande. Tujitahidi kupromote watu wote, tuwe hata na wasanii hata 30 ambao wako kwenye level ya juu, ambao tunaweza tukawatuma kama nchi kama bana, sasa nendeni mkashambulie Nigeria, na wakaijaza Nigeria. Umeona bana? So nilikuwa niko na Diamond Platnumz akaniambia Baba Levo support 100% show ya Marioo kuhakikisha anapata watu wa kutosha ili aweze kuwapata moyo wa kuendelea kufanya kazi nzuri. Yes.
Kwa jinsi tunavyomtazama Marioo ni kijana wa namna gani na anaendelea kuwa wapi sasa hivi?
Marioo ni mmoja kati ya wasanii ambao wana kipaji, wana talent kubwa na ana uwezo wa kufanya mziki tofauti tofauti. Anaweza kufanya mziki wenye utoto ndani yake. Nadhani nikizungumza utoto ndani yake mnajua kuna mziki ambao mtu anafanya ili watu waimbe, wafurahi, na anaweza kaimba mziki wenye hisia ndani yake. Ndio maana ukisikia kama mamiamo, manini ambao anagusa ndani, na anaweza kufanya mziki wa kufanya watu wa bang, watu waruke, watu wacheze, watu yani ki happen. So kwa upande wangu mimi naona ni mtu ambaye ni full package Marioo.
Ulisikiliza ile interview ambayo Marioo alifanya pale kwenye media yenu?
Mimi nilikuwa niko kwenye media pia. Sasa sijui swali gani ambalo aliulizwa.
Kuna swali ambalo aliulizwa na akajibu kuwa kuna ngoma ambayo alifanya na Diamond Platnumz.
Yes, mimi naijua ni ngoma amefanya na Diamond, amefanya mbele yangu, nimeona na naijua na ni wimbo mzuri sana. Yes.
Unaizungumziaje mpaka sasa hivi hatujaisikia?
Hamjaisikia kwa sababu na hawajaiachia. Sasa mimi nyimbo ngoma sio yangu, mimi nitajuaje? Wao hawajaachia. Lakini hapa katikati Marioo ni kama kuna watu wanataka kumuingiza chaka la kutaka kuingia kwenye mtafaruku na Diamond Platnumz, lakini naona amestuka, amerudi chini na ameniambia wazi anamrespect Diamond Platnumz, na ndio maana umeona mpaka na mimi niko hapo. Angekuwa na chuki yoyote na Diamond ningemwachia mabango yake, mimi nikaendelea mambo mengine. Ndio maana hata sasa hivi amenipa, umeona hii ni all access, naweza kuingia popote. Umeona basi sio VIP, hii ni all access. Naweza kuingia mpaka sehemu anapobadilisha boxer zake nione boxer.
Okay, sawa bana.
Yeah.
Baba Levo, refer kwenye interview moja alifanya Marioo na blogger moja mkubwa sana Tanzania.
Yeah. Yeah.
Alizungumza jinsi gani ambavyo Diamond anamuinspire either si kimziki hata vile kibiashara.
Yeah. Yes.
Ile interview aliyofanya Marioo ili clear yote zile kauli zote kwamba maybe anatafuta beef, anatafuta kuforce. Nafikiri uliweza kusikiza ile maneno. Ni sawa kwa msanii kumaliza beef, kwa sababu tunaona Nigeria pia hata interview za Davido juzi kati wakati anajaribu kupromote albamu yake aliwazungumzia kwa mazuri wakina Burna Boy, wakina Asake mbalimbali, na pia alizungumzia kwa Tanzania.
Yes, yeah. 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 Yeah.
Alichokifanya Marioo ni sawa ku clear beef na kumaliza kama hahitaji kuwa na ugomvi na mtu yote.
Kwa upande wangu mimi kwanza Marioo hiyo bifu asingeiweza. Bifu na mtu kama Diamond Platnumz ni bifu ambayo inakukausha kila kitu. Inakukausha kifedha, inakukausha ki material, inakukausha kimashabiki. Kwa hiyo unajikuta umeingia kwenye vita ambayo itakumaliza. Kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye tayari ameshawekeza nguvu kubwa kwenye industry, ana mtaji wa kutosha na vitu kama hivyo. Angalia waliojaribu kuenda naye battle to battle, waliishiwa. Umeona vizuri? Kuna mmoja alienda naye Diamond akienda Mwanza, yeye anaenda Dodoma. Diamond akienda Dodoma, yeye anaenda Mwanza na kila kitu. Mwisho wa siku alisema anaumwa. Aliishiwa hela. Kwa hiyo iko hivyo. So mimi napenda kuona Diamond, Marioo, Harmonize, Rayvanny wanafanya kazi kwa pamoja, wanakuwa wote kwa pamoja ili tuweze kupata timu nzuri ya kuweza kupambana huko mbele. Mwanaelewa vizuri. Lakini hii kusema kwamba tumshushe Diamond apande Marioo au tumshushe Marioo apande Harmonize, tumshushe Harmonize apande Rayvanny, hiyo mimi kwa sasa hivi siitaki.
Okay, sawa. Tukienda Nigeria.
Lakini kama mtu akitaka kumshusha ndugu yangu Diamond Platnumz, kabla hajamshusha atakuwa ashaishusha roho yangu, nafsi na kila kitu changu. Yes.
Okay, sawa. Tukienda Nigeria wasanii waga wanapeana space kidogo kwenye kuachia ngoma. Ukiona Asake ametangaza kutoa ngoma, basi hata kama Joeboy alitakiwa kutoa ngoma tarehe 12 ataweza kufanya hivyo. Kibongo bongo, hasa Marioo jana alizungumzia Mbosso kutoa ngoma kati yeye Marioo ametangaza kutoa EP yake.
Yeah. Yeah.
Alikadhalika leo Rayvanny pia ametoa ngoma siku ya leo.
Yeah.
Ngoma karibia mbili hivi amefanyia double release by the way na Harmonize pia.
Najua.
Design kama wasanii wenyewe wanajitengenezea Sama kwa sababu what if
Hakuna uhasama wowote ndugu yangu, sema wewe tu mwandishi wa habari unapenda sana kuongea. Hakuna uhasama wowote. Sikia nikwambie, kwa sasa hivi bado hatujakaa as a team. Yaani bado wasanii wa Bongo Flava hawakai pamoja. Ni kila mtu anafanya vile ambavyo anaona yeye kutetea sanaa yake, kutetea ugali wake. Lakini hapo mbeleni tutakapokuja kukaa kwa pamoja, kukaa kama kikundi kimoja, itakuwa ni rahisi zaidi kuweza hilo la unaachia Marioo basi poa, ngoja nikuachie gap na kila kitu, kwa sababu mko as a team. Kwa sasa hivi kila mtu anaupigania mkate wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo huwezi kujua huyu tarehe yake amepanga lini na huyu tarehe yake amepanga lini. Na hawaogopani kwamba wewe Marioo ukitoa na Mbosso atatoa, kwa sababu kila mtu ataenda kupata mashabiki wake na Rayvanny atatoa. So lakini ndio maana nashauri kwamba lazima hawa wasanii tukubaliane, tuje tukae, tuwe tupikwe chungu kimoja. Hapo itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuachiana magepu. Lakini kwa sasa hivi hilo bado halijafanikiwa, ndio maana umeona wanapandikiziana. Hata mimi mwenyewe nadhani next week nitaachia wimbo wangu mpya. Nitaachia bila kujali nani anaachia. Tutapambana huko huko YouTube. Hey, sasa unafanya nini?
hata kama Nasibu atachia, hata kama Diamond atachia.
Kwa sababu Diamond nitakuwa niko naye, atakuwa ananiambia kabisa kama ndugu yangu hapa usiachie. Diamond niko naye kila siku, lakini tofauti na Diamond sioni kimburugutu yoyote ambaye anaweza kunizuia. Yeah.
Sawa, sorry, naomba nimalize ile mara moja. Tukiangalia levels za internationals, kwa mujibu wa Nigeria wenyewe wametuzidi bao wa Tanzania kwenye level international kwa sababu kuna raia wengi sana kule wao wako wengi wa ghaibuni.
Sawa. Sawa.
Diamond ni giant tayari Afrika.
Yeah.
Unafikiri kitu gani ambacho kifanyike kwa wasanii kama kina Marioo, kina Jay Melody, kina Mbosso kupenya levels international? Kwa ulivyokaa na Diamond experience na alivyokuadisia, hebu wape kidogo kitu ambacho nafikiri ili tutaweza kupenya kwa complicate na West Africa kiujumla.
Mimi nadhani wa Nigeria kwanza kinchi wako wengi, kinchi. Lakini kinachotuponza sisi wa Tanzania kila siku nimekuwa nazungumza ni Kiswahili. Umeona bana? Kiswahili kinatuponza sana. Wazungu wakisikia tunaimba Kiswahili wanasikia kama tunaimba Kiruga tu, hagabodeshe keboda mboda deke tunomodokolo segedogo magadaga, hawaelewi ni kitu gani kinachoimbwa. Ni kweli tunapaswa kupromote Kiswahili, lakini tunataka tukipromote Kiswahili kwa Kiingereza. Sijui kama utanielewa.
Nakuelewa.
Tunatakiwa tukipromote Kiswahili kwa kutumia Kiingereza. Hiyo nadhani sijui kama unanielewa vizuri. Ni kama namna ambavyo tunafundishwa, tunaelekezwa lugha zingine kwa Kiswahili kwamba bana hili neno kwa Kiswahili ni hivi lakini kwa Kiingereza ni hivi.
Nakusema.
Na sisi tunatakiwa tukipromote Kiswahili kuwafundisha wazungu kwamba hili neno kwa Kiingereza ni hivi lakini kwa Kiswahili ni hivi. Lakini kwa kuacha kuimba Kiingereza tutakuwa ngumu sana kupenetrate kwenye nyimbo za watu. Na umeona kama Harmonize anajitahidi, kuna ile kama Amosingo, si vitu gani gani, ni ngoma ambazo zinaweza kupenya international.
Na penetrate ya.
Nadhani unanielewa vizuri, yeah.
Sawa, okay, sawa.
Oya, mko poa? Mko tayari? Jamani, mko poa? Leo tumekutana na Baba Levo na hii ni kwenye listening party ya Marioo.